Good morning, good morning. Salamu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi njema, asubuhi ambayo ninaamini ya kwamba mpenzi mtazamaji umeweza kuamka ukiwa salama, ukaweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, na hata kama kambaridi kana kupeleka namna gani, umeweza kuona ya kwamba ukaweze kufungua runinga yako ili ukaweze kupokea baraka zake Mwenyezi Mungu kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka asubuhi ya leo. Ni wakati ambapo ninamkaribisha mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Emmanuel Ndambuki akaweze kukubariki na hilo neno, ambapo ninaamini ya kwamba utaweza kuendelea na kuongezewa matumaini na pia kuongezewa nguvu kupitia hilo neno ambalo tutaweza kufundishwa asubuhi ya leo. Karibu tukaweze kubarikiwa pamoja.
Na kusalimu asubuhi ya leo mara tena. Matumaini yangu ya kwamba Bwana amekuamsha vyema na unazidi kubarikiwa na neno la Bwana la kila siku. Neno la Bwana la siku ya leo, kabla tujalisoma tukaweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, jina lako ni takatifu, wewe ni mkuu, unastahili sifa, unastahili utukufu. Asante ni kwa ajili ya asubuhi hii ambayo Bwana umetuamsha vyema, na ni kwa ajili ya mtazamaji ambaye anatazama na kusikiza neno lako. Bwana, ninaomba ukaweze kunena naye kupitia kwa neno lako, nami ukanene nami nikaweze kunena ukuu wako Bwana. Ninaomba ili neno lako likaweze kuwa msaada kwa kila mmoja atakalelipokea asubuhi hii. Neema yako na baraka zako Bwana zikatutoshe. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu tuomba, amina. Neno la Bwana na siku ya leo tutasoma kutoka kitabu cha Mathayo Mtakatifu, Mathayo Mtakatifu kifungu cha 25 mstari wa 37 tukafike mstari wa 40. Mstari wa 37 tukafike mstari wa 40, samani. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona umgeni tukakukaribisha, au uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona umgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, amini nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmoja wapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlitendea na mimi. Neno letu ama kichwa cha siku ya leo, a topic today, ni juu ya guza moyo wa Mungu ama oh, touch God's heart, touching the heart of God. Kama vile Yesu Kristo alipokuwa akizungumza mambo yatakayotokea wakati wa hukumu ama pale katika mbele ya kiti cha hukumu, ni alikuwa anazungumza kuhusu matendo mema ama kuwatendea wale wengine ambao wanaonekana hawafai, wanaonekana hawastahili katika ulimwengu huu. Ni jinsi gani ambayo tutaweza kuwatumikia wengine. Na kama vile nilivyosema, kichwa ni kuunguza moyo wa Mungu, oh, touching the heart of God. Katika mstari wa 40 Biblia imesema ya kwamba Bwana atawajibu wale ambao walitenda mema, wale ambao waliwatendea wale wengine mazuri. Atawaambia, kadiri mlivyomtendea mmoja wapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, the least, ni mlinitendea mimi matendo mema. Matendo mema yananguza moyo wake Mungu. Matendo mema yananguza moyo wake Mungu. Nataka ukapate kuelewa hivyo. Na ndio Yesu alikuwa anataka wakaweze kuelewa katika funzo lake ama katika mahubiri yake, watu wakaweze kuelewa, ijapokuwa tunatenda mema kwa watu, ijapokuwa tunatendea watu wengi mema, lakini the least, watu wale ambao wanaonekana hawafai, Wale wadogo. Na ndio sababu Biblia inazungumza inasema ya kwamba mojawapo ya wale wadogo, the least, wale ambao wanaonekana hawafai. Jesus tried to emphasize the need of respecting, the need of supporting, the need of treating well those who the world seem think they were the least. Wale ambao wanaonekana katika ulimwengu ni wadogo, hawafai. Tunawahudumia na njia ya namna gani? Tunawatendea kwa njia ya namna gani? Tunawaheshimu kwa njia ya namna gani? Tunasimama na wao kwa njia ya namna gani? Kwa maana tunaona wengine wale ambao ni maskini, wale ambao wanateseka, wale wengine wanawekwa hata katika streets. Tunawasaidia kivipi? Kwa maana wanaonekana ni wadhaifu, ni wadogo sana. Lakini hawa ambao ulimwengu wanawaona ni kwamba wanadharauriwa na ulimwengu, ndio Bwana anahitaji wakaweze kutendewa mema. Kwa maana yale matendo mema ambayo tunatendea wengine, hakika atatokeza mbele ya kiti cha hukumu. Na ndipo Yesu alikuwa anataka wakaweze kuelewa. Anasema kwamba mliniona mimi nikiwa mgeni mkanikaribisha, mkaniona mimi nikiwa uchi mkanifunika, mkaniona mimi nikiwa mgonjwa, nikiwa kifungoni, mkaja mahali nilipo. Matendo yale madogo madogo ambayo tunayatenda kwa watu, Mungu anaandika katika kitabu chake cha matendo. Ukiangalia kitabu cha Ufunuo tunaambiwa kwamba vitabu vitafunguliwa. Ni kweli hata kitabu cha matendo yale madogo madogo ambayo unaona ya kwamba sijatenda, lakini huenda ukaona mgonjwa ukasahau, ukaenda kifungoni ukaona mwenye amefungwa pale ukasahau. Lakini tunakumbusha kwamba yale matendo ambayo tunayatenda kwa wale wadogo, Mungu hata wa leo tunanguza moyo wa Mungu. We are reminded small acts of visiting the sick, those in prison, or even giving a cup of water to the traveler were considered as being done to Christ himself, while those who neglected the less fortunate and in turn neglected him. Wale ambao wanakosa kutenda yale matendo mema kwa wengine, wanakosa kumtendea yule Mungu. Mtazamaji mpendwa, asubuhi ya leo nataka uelewe ya kwamba yale matendo ambayo unatenda kwa watu, unatendea Mungu mwenyewe, unatendea Kristo mwenyewe, na bado anazidi kutazama na kuona yale matendo ninayotenda. Je, ni mara ngapi ambayo nimefunika wale ambao wako na shida? Maybe unaweza jiuliza, uko pale, uko na nguo nyingi, uko na chakula kingi, kuna watu mahali wanateseka. Visiting the less fortunate, watoto wale ambao wako children's home, ni mara ngapi ambao nimeenda kuwaona nikawatendea mema? Kwa maana I want you to understand how I can touch the heart of God. Ni watu wangapi waliopita kwako wakiwa na njaa ukawapea chakula? Ni wangapi ambao hata wewe kila mwaka unatoa nguo zako unawapea wengine? You are touching the heart of God. And this small, small act that you are trying to do every day, you are trying to touch the heart of God. Nataka uelewe ya kwamba wewe kama Mkristo wa kweli unahitajika unguze moyo wa Mungu. Unahitajika unguze moyo wa Mungu, kwa maana kuna thawabu ambayo utaipokea mbele ya kiti chake cha hukumu kwa kuyatenda matendo mema. Tunaambiwa ya kwamba we show the depth of our love to God in the depth of our love to others. Tunapoongea, tunapowatendea wale wengine mema, tunamtendea Mungu. Tunapoonyesha upendo kwa wale wengine, tunaonyesha hata kwake Mungu, na inafaa. Mpendwa mtazamaji, unatazama na unasikiza neno la siku ya leo, ukaweze kujua ya kwamba tenda matendo mema kwa wale wengine, na Mungu ataenda kukusaidia, na Mungu ataenda kusimama na wewe, kwa maana Mungu anapendezwa. Kumbe Mungu anapendezwa na matendo madogo madogo ambayo unatenda. Usitende ukiona kwamba Mungu haoni, Mungu anazidi kuona. If our concern for our brothers and sisters is feigned, so too will be our love to God.
Tusipotendea wale wengine mazuri, ndugu zetu, dada zetu, hivyo hivyo tumtendee Mungu. Nao sisi kama wasafiri katika ulimwengu, kwa maana sisi ni wasafiri, tunapita tukiwa hapo ulimwenguni. Let us therefore be called to consider and be careful in the way we treat the least in the society. Tupokee tahadhari tunapotendea wale wengine mabaya, tujue tunamtendea Kristo. Je, unatendea wale wengine matendo ya aina gani? Unafanyia wale wengine na njia inayofaa? Unatendea wale wengine mazuri? Inafaa kwako ukaweze kumtendea Bwana, ukatendea wale wengine matendo mema. We need to respond positively to their situation, for in doing that we touch the heart of God. Matendo yetu yatanguza moyo wake Mungu. Guza mtu mmoja leo, umenguza Mungu. Tembelea mgonjwa, umemguza Mungu. Peana chakula kwa wale ambao wako na njaa, umemguza Mungu. Na hasa wakati huu ambao utapata wengine wamefuta, wamevuna, wengine wamepokea kwa wingi na wengine wanateseka. Saidia watu wa Mungu, tenda matendo mema ili ukaweze kupokea baraka zake Mwenyezi Mungu. Kwa maana hivyo ndivyo Mungu anavyohitaji, ili akaweze kukutendea, akaweze kukuonekania, akaweze kukuinua na kutembea na wewe katika kutenda mema kwa watu wale wengine. Tenda mema ili ukaweze kupokea baraka zake Mwenyezi Mungu. Na kwa kutenda hivyo utazidi kuunguza moyo wake Mwenyezi Mungu. Matendo mema yako yakakupe faida na hata siku ya kiyama ijayo. Kwa maana Mungu anaandika kila tendo jema katika kitabu chake cha kumbukumbu. Mungu anakumbuka, anaona ulitendea huyu hivi. Unapomtendea huyu, unamtendea Mwenyezi Mungu. Tutende mema kwa watu wote ili tukaweze kuunguza moyo wake Mungu. Na Bwana analibariki neno lake takatifu. Amina. Baba, asante kwa ajili ya neno lako asubuhi ya leo ambayo Bwana tumelisikia, kuunguza moyo wako Bwana. Tunapotenda mema kwa wale wengine, tunapowatembelea wagonjwa, tunapowafikia wale wako kifungoni, tunapowafunika wale ambao ni uchi, tunapowapea wale ambao ana chakula chakula, Bwana tunaomba ili tuwe tunanguza moyo wako. Tusaidie Bwana, tuongoze, neno lako likapate kuwa baraka kwetu na tukatende mema ili tukaweze kuunguza moyo wako Bwana. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tuomba na hata kushukuru. Amina. Asante.
Nguza moyo wa Mwenyezi Mungu ni neno ambalo tumeweza kufundishwa asubuhi ya leo na tukaweza kuhimizwa sana ili tukaweze kuunguza moyo wa Mungu. Kumbe mtazamaji wangu, unapomtembelea mwenzako anapokuwa mgonjwa, unapombariki mwenzako na chakula, unapombariki na kinywaji, unapomfunika kupitia kwa mavazi, unapomtembelea akiwa korokoroni, kumbe huwa unanguza moyo wa Mwenyezi Mungu. Kumbuka kuunguza huyo moyo ili ukaweze kubarikiwa. Ni neno ambalo hata mimi nimebarikiwa hata mimi vilivyo asubuhi ya leo. Katika hayo mambo yote, wewe ni lipi ambalo umeweza kufanya kwa sasa? Ni gani umeweza kulifanya ili ukaweze kuunguza moyo wa Mwenyezi Mungu? Yaani Yesu Kristo aliweza kusema ya kwamba kama uliweza kumfanyia mtu fulani mmoja tu wa wale ambao ni wadogo, mmoja tu mahali, kama uliweza kumfanyia hayo, ni yeye ulikuwa unamfanyia. Yaani ni yeye ulikuwa unambariki na ukaanguza hata na moyo wake. Barikiwa mpendwa, na ukaweze kuangalia ni lipi katika hayo na yoyote ukaweze kutamani na kuyafanya, ukaweze kukumbuka na kuona ya kwamba kuna haja ya kuunguza moyo wake Mwenyezi Mungu kupitia kufanya hayo mambo ambayo tumeweza kuhimizwa asubuhi ya leo, ili naye Mungu akaweze Na kutubariki. Unapoona mwenzako, unapombariki mwenzako, ujue ya kwamba hayo unayomfanyia huwa unafanyia Mwenyezi Mungu. Ninaomba Mwenyezi Mungu ili akaweze kukubariki na siku njema, akaweze kukutangulia, akaweze kuwa pamoja nawe katika mambo yote ambayo utakuwa unafanya kwa siku ya leo. Pia nikiwashukuru nyinyi wote ambao huwa mnatuma ujumbe mkisema ya kwamba mmeweza kubarikiwa kupitia hiki kipindi. Watu nashukuru sana. Mungu aendelee na kuwabariki, Mungu aendelee na kuwaonekania na pia aendelee na kuwakumbuka. Shalom.